الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، سبحانك ما قدرناك حق قدرك. فلك الحمد يا رب حتى ترضى، ولك الحمد قبل الرضا، ولك الحمد إذا رضيت. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، واعلموا أن تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم. إخوة الإيمان, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kumbuka kwamba Allah amekuleta hapa katika dunia kwa lengo maalum. Faqala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maisha yoyote utakayoishi, usisahau lengo lako la kuletwa duniani ni lipi. Lakini pia usisahau kwamba dunia tunayoishi laysat bidari qararina kataba Allahu alaiha alfana. Dunia si pahala petu, dunia sio maskani yetu, dunia ni tunapita njia. Kumbuka walikuwepo kabla yetu sisi, kumbuka watakuwepo baada yetu sisi. Lakini kumbuka Allahu subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi na hao walokuwepo na wale watakaokuja, kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilichokuwa juu ya mgongo wa dunia kitatoweka, atabakia mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa katika ulimwengu leo, katika kila sehemu ya pembe ya dunia, yahtafi wa yahtafilu bidhikra maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, wanaadhimisha ujio wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa minasabat na kwa hali na kwa staili mbalimbali. Leo katika khutba yetu juu ya mimbari hii tutaje mmoja miongoni mwa mafunzo makubwa aliyotuachia Bwana Mtume mtukufu wa daraja katika hali ya kawaida ya maisha. Katika maisha huwa kuna jambo lazima litatokea. Hilo ni juz'un min alhayati lan yatajazza, ni part of life, ni sehemu ya maisha popote utakapokwenda, popote utakapoishi, sehemu hiyo utaikuta katika maisha hayo. Nalo ni jambo la watu kukosana, kupishana kauli, kutofahamiana, kutoelewana, kuhasimiana, kutoridhika mmoja na mwingine juu ya mambo. Hili linatokea kati ya mtu na kakake, mtu na dadake, dada na ndugu yake, mama na mwanawe, Baba na mtoto wake, jirani na jirani yake, mwalimu na mwanafunzi wake, mume na mkewe, mke na mkewe, mke na mumewe, waziri na anayemwongoza, rais na mawaziri wake, mfalme na hashia yake. Kila mtu linamgusa katika sehemu yake maalum. Jambo lenyewe ni husuma au kupishana kauli au misunderstanding, suu tafahum. Hili ni jambo ambalo linatokea. Ndiyo maana katika maisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuwekea misingi ya kutatua migogoro. Qur'ani ikatuwekea njia za kutatua matatizo. Ndiyo maana katika sheria wakawekwa watu wanaitwa quda. Quda jamu ya qadhi. Ndiyo maana sisi tunaye qadhi, ndio maana tunaye mufti, ndio maana tunaye hakim. Pale kawekwa kwa sababu ya mambo kama haya. Mtume alipokuwepo yeye ndo alikuwa hakim, ilikuwa qadhi, ilikuwa ni amir, ilikuwa ni Abu Rahim. Magomvi yote yanaelekezwa kwake na yeye alikuwa akiyatatua kwa njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa. Lakini mtume hayupo, wapo watu ambao sheria imewaweka pale kama mahukam na quda. Yanapotokea aina ya mambo haya ambayo la budda minha, ni mambo ya dharura, yatatokea tu, tunaambiwa twende kwao tukayatatue. Msikilize mtume wako sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Ummu Salama, mama wa Waislamu huyu, mmoja katika mama waliokuwa na busara na hekima, aliyewahi kumpa mtume ushauri. Miongoni mwetu sisi kuna watu wanadhani kwamba mwanamke si mtu wa kusikilizwa aslan, wala mwanamke si mtu wa kupewa priority eti naye akatoa rai, au mwanamke si mtu wa kuelekeza jambo, hana lake, yeye ni mtu wa jikoni tu. Mama huyu aliwahi kumpa mashura Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwahi kumpa ushauri Mtume wakati wa sulhul Hudaybiyah. Mtume alipokuwa anakwenda zake Makka kwa ajili ya umra, makafiri wakamzuia na kukawa kuna negotiation between muslimin na kufar ikiongozwa na Mtume. Ndio katika hayo magomvi tunayoyazungumza, akaja Suhailu katika miongoni mwa wale wajumbe wa makafiri. Suhail akawa na negotiate na Bwana Mtume, wakafikia pahala kukaekwa masharti au kukaekwa bunudi ya mkataba wa sulhi al-Hudaybiyah, vifungu maalum vya maridhiano na maelewano kati ya kundi hili na lile. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakubaliana nao. Mwisho, mahala shahid ni kisa kirefu. Rasulullah alitoa amri kwa masahaba zake, akawaambia qumu fanharu wahliqu, nyanyukeni vijana wangu, nendeni mkachinje wanyama wenu. Unajua, ukienda zako kufanya ibada ya umra, ukienda kufanya ibada ya haji, ukienda kufanya ibada ya manasik, kuna kunyoa ukishamaliza zile ibada zako, na ukifanya mambo ya hija kuna na kuchinja. Basi Mtume akawaambia Waislamu, qumu ihliqu ruusakum, nyanyukeni kanyoeni. Watu wakaambiwa mara ya kwanza asisimame mtu. Mtume akarudia, qumu, nyanyukeni, nendeni mkanyoe na mkachinje. Hakusimama mtu. Mtume akarudia mara ya tatu, simameni, kachinjeni, kanyoeni. Hakusimama mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi katika hema lake. Hapa ni nje ya Maka, Hudaibia, hawajaingia Maka. Masahaba wanaona vipi tunaamrishwa kuchinja au kunyoa wakati hatujafika pahala panapohusika, hatujaingia Maka tukafanya ibada. Mtume sisi hatujaikanyaga haram, anatuamrisha tuchinje na tunyoe wakati kile kilengo hatujakitekeleza.
Mtume akaingia kwenye hema lake akionekana maghmum, mahmum, anaonekana na mkewe Ummu Salama. Una nini ya Rasulullah? Anasema, angalia, na waogopea hawa isije ikashuka adhabu kutoka kwa Allah kwa kutosikiliza amri ya mtume wao. Nimesema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hakunyanyuka mtu. Unawezekana hapa kukashuka adhabu ikawaangamiza hawa kwa kutosikiliza amri ya mtume. Hicho ndicho kinachoniumiza. Ummu Salama akamwambia Rasulullah, kwani unalitaka hilo kweli? Aturidu dhalika ya Rasul, unataka wafanye hilo ambalo unataka? Ndio maana yake kuambia nendeni mkafanye kitu fulani kabisa. Ukhruj wala tukhbiru bihadha ahadan, toka nenda katika sehemu yako unayochinja mnyama wako, wanhar, chinja mwenyewe, usimwambie yoyote wala usimwite yoyote. Kisha udu haliqaka liyahliqak, mwite kinyozi wako akunyoe. Usimwambie mtu wala usimwambie yeyote, chinja mwenyewe, nyoa mwenyewe, rudi zako, tulizana. Huu ushauri ulikuwa mama yetu Ummu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa mimi mtume wa Mungu nimewaambia hawajasikia, we ni nani? We mwanamke, kazi yako kukoroga koroga maharagwe tu kule jikoni, usiniambie wewe una lipi la kuniambia? Hapana. Mtume akatoka akenda akachinja, akenda akamwita kinyozi wake akanyoa. Sahaba walivyomwona mtume amefanya vile, wote wakatiririka, wakenda wakafanya alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika hadithi iliyosimuliwa na Ummu Salama niliyotaka kuambia mwanzo, hii imekuja tu matokeo ya kumtaja mama huyu. Anasema Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha an nabii sallallahu alayhi wasallam qala innama ana basharun. Mtume anatuambia sisi, anawaambia wanafunzi wake, hakika si lengine, mimi ni bashar, ni mwanadamu. Mtume hakuwa jini wala hakuwa malaika, alikuwa ni mwanadamu, lakini wanadamu wake hauko sawa na wanadamu wengine. Watu wengine hupatiliza kauli hiyo kusema mtume si alikuwa mtu tu kama sisi, lakini msikilize Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anamuelezaje mtume huyu, anasema qul innama ana basharun mithlukum, maliza, yuha ilai, sema hakika mimi ni bashar, ni binadamu kama nyinyi, yuha ilai, lakini ninapata ufunuo, napata wahyi. Tayari kishakuwa sio binadamu kama wewe huyo, kwa sababu wewe upati wahyi. Alikuwa mtume akiwaambia safu zenu pangeni vyema, mimi nakuoneni kutokea nyuma ya kichwa changu kama ninavyokuoneni mbele. Mtume alikuwa akiona huku kama anavyoona huku. Kwa hiyo ana khawasi nyingi ambazo tukizungumza sio pahala pake, utakuta kwamba ni bashar, lakini ana mambo yake special Allah kampa, lakini basharia anataka kutueleza kwamba yeye hatokani na kiumbe jinsia nyingine kama ya malaika au majini. Ana basharun mithlukum. Anataka kusema nini Rasulullah? Wa antum takhtasimuna ilayya, kama mimi ni kiumbe kama nyinyi, ni mwanadamu kama nyinyi, nanyi huwa mnakuja kwangu kwa ajili ya kutatuliwa matatizo yenu, mna magomvi yenu yanayotokea. Fatatuna ilayya takhtasimun, mnakuja kwangu kwa ajili ya matatuzi, kwa ajili ya magomvi yenu. Walaalla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd, na huenda katika magomvi yenu mnayokuja, katika kule kujieleza kila mmoja, huenda baadhi yenu wakawa mafasaha wa kujieleza, wakawa wajanja wa kuexplain na kuexpress himself mbele ya mtume, mpaka mtume kuona hii huyu kasema. Inatokea hivyo katika kesi.
Inatokea hivyo mbele ya kadhi, mbele ya jaji. Hebu jitetee, kuna fursa hiyo unaambiwa. Akajitetea, akashawishika kadhi kwa kujitetea kwa bwana yule, namna alivyokuwa ni mchawi wa kusema, hodari wa kunena, mfasaha, mpaka kadhi akaona hapa dismiss case, huyu bwana anaonewa, na huenda ikawa ni ujanja tu wa kusema, lakini hana lolote, kakosea, haki si yake, anataka kumnyang'anya mwenzake, lakini uhodari wa kusema umemtoa, na kusema nako ni kipaji. Ndio maana shay'u bishai yudhkar. Imam Shafi alipoletwa kutoka Yemen mpaka Baghdad, khilafa asimatu alkhilafati alabbasiya, mukabbalan muqayyadan, kaletwa na wale Rawafidh waliokuwa wakisema sema maneno mengi, wengine wakimtukana mpaka Khalifa Harun Rashid. Na yeye Imam Shafi kaingizwa katika listi kwamba hampendi khalifa na anataka kumpindua. Wale wote watu 10 akiwepo Imam Shafi walihukumiwa kunyongwa wote, kwa sababu ni wahaini. Kharaju ala amir, kharaju ala al-amir, wametoka, wamekuwa khawarij, wanamtukana kiongozi wazi wazi, wanampiga vita kiongozi wazi wazi, na Imam Shafi kawa included. Kila anaingia kichwa kinaruka. Imam Shafi naye alivyoingia ataka mkateni kichwa huyo, akasema iko wapi salamu ulioniahidi na amani yake? Nilivyoingia hapo nimetoa salamu na wewe ukaniitikia wa alaikumus salam, tayari umeshanihakikishia kwamba niko katika amani. Sasa niko katika amani, unataka kukata kichwa changu? Harun Rashid akashtuka kidogo, akaona mtu ukaingia hapa si wa kawaida, wewe ni nani? Akamwambia ukisikia Muhammad ibn Idris Shafi'i ndio mimi. Akajieleza, akaeleza nasaba yake na akamweleza nasaba ya Amir, kisha akamwambia ukitaka naweza nikakupa nasaba yako mpaka kwa baba yako Adam. Mimi ninajua ilmu ya ansab, najua aya za Qur'an, najua nasikh na mansukh, najua muqaddam na muakhar, najua khas na am, najua muqayyad, zote zote. Yule bwana imbahara bikalami Shafi'i. Alikuwa amekaa Qadhi al-Quda Muhammad Abu Yusuf, amekaa pembeni mwa khalifa. Akamwambia, wewe Abu Yusuf, unamjua huyu? Akamwambia namjua huyu. Unamjuaje? Akamwambia huyu ni mwanachuoni mkubwa, alim, faqih, mwanafunzi wa Imam Malik. Akamwambia sasa mbona huniambii kama huyu mtu ni mtu kama hivi, nataka tumkate kichwa bure? Nasema nilijua tu akishazungumza utamfahamu mwenyewe. Hii inaonyesha wazi ule ulimi mtu wa kuzungumza unaweza ukamtoa katika majanga, unaweza ukampeleka pahala pabaya, unaweza ukamsababishia neema, lakini pia unaweza ukamsababishia nakama. Ulimi. Kwa hiyo unaweza kama ukienda katika mahakama ukahukumiwa, ukawa na kesi, ukaitwa kwa jaji, ukaitwa kwa hakimu, ukaitwa kwa kadhi, ukaitwa kwa... ukiwa wewe ndo umedhulumika, lakini aliyekudhulumu akakushinda kwa ufasaha wa kusema. Sasa kuna watu wengine ndio hivyo, wao ugomvi ndio chakula chao, na saa nyingine wanakuambia sasa kesi yako nipe mimi. Wananunua kesi mahakamani au wananunua ugomvi au petiliza vitu kama hivi. Sasa Mtume anayajua haya akasema, innama ana basharun wa antum takhtasimuna ilay wa la'alla ba'dakum an yakuna alhana bihujjatihi min ba'd faaqdi ala nahwi ma asma. Huenda wengine wakawa mahodari katika kusema na kujieleza, nami nikahukumu kwa kile nilichokisikia.
Kwa sababu sisi tunaambiwa nahkumu bildhawahir wallahu yatawalla sarair. Kadhi unayekwenda kwa kesi yake atahukumu kwa kusikia dhahir, hajui ghaib huyu, hajui uhalisia wa iliyotokea. Kwa hiyo ukienda kumwambia habari zake, kile unachomwambia ndo ana note. Kwa hiyo yahkumu bidhawahir wallahu yatawalla sarair, siri anaijua mwenyewe Allah. Kwa hiyo Mtume anawaambia faaqdi ala nahwi ma asma, mimi ni hukumu kwa mujibu wa nilivyosikia. Sasa hapo kuna mawili, kuna kwamba unawezekana wewe ukawa uko sawa. Sasa hapa ni mafunzo Mtume anatupa, wa illa fahuwa masum. Sasa ni mafunzo kwa wale watakaokuja baada ya Mtume kuwa qudha, kuwa hukam, kuwa viongozi, ni mafunzo kwao. Mtume anawapelekea wao direct. Kuna mawili hapo kwa huyo aliyekuja, huenda akawa amesema kweli, huenda akawa anavuruga tu apate kujinasua. Sasa basi, Mtume anasema faman qadaitu lahu bihaqi akhihi min shay'in, yeyote yule nitakayempa haki isiyokuwa yake kwa sababu tu ya maneno mazuri na namna alivyojieleza kwa ufasaha, nikaona ana haki huyu, nikampa, lakini kumbe si haki yake. Fala ya'khudhhu, si halali kwake kuichukua hiyo haki. Fala ya'khudhhu, asichukue. Faman qadaituhu lahu shay'an min haqqi akhihi fala ya'khudhhu inma aqta'u lahu qit'atan min an-nar. Kamalizia hivyo, walhadithu sahih. Inma aqta'u lahu qit'atan min, akumbuke kwamba hii kesi niliyohukumu, lakini kumbe haki si yake, hichi ni kipande cha moto nimeshamgaia. Maadamu ni haki ya mwenzake, lakini kajieleza vyema kwa ufasaha, hii si haki yake, akaichukua tu, atambue kwamba anachukua kipande cha moto. Ni wangapi tumefika katika situation kama hizo? Tumekwenda tumevurugana na watu katika mahakama na kesi, kadhi akashawishika, labda uzuri wa sura yako na fasaha wako na sauti yako na uwenyeji wako na kila kitu chako, akasema wewe ndo mwenye haki, wakati unajua kwamba hii si yangu, huyu nimemwingiza mjini kama wanavyosema hao vijana, ni haki yake. Basi ikiwa unatambua kwamba si yako, bora rudi kwa mlango ni baadaye, mwambie bwana, kadhi kahukumu kwa kusikia, lakini mimi najua kwamba hii si haki yangu, na kurudishia mwenyewe. Utakuwa umesalimika. Kwa sababu katika hadithi nyingine Bwana Mtume anasema, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar rawahu Ibn Majah, Mtume anasema lan tazula qadamu shahidi zur yauma alqiyama hatta yujiba Allahu lahu an-nar, hautopituka mguu wa mtu mwenye kushuhudia ushahidi wa uongo siku ya Kiyama mpaka Mwenyezi Mungu amthibitishie kwamba huyu anakwenda motoni, moto unamsubiri. Sasa si wewe tu, hata yule shahidi wa kushuhudia uongo, kwa sababu kuna watu wanakumbwa kumbwa, wanachukuliwa, bwana, kuna 10% kama utasimama ushahidi wa kushuhudia kwamba kile kiwanja ni changu. Bwana, kuna 10% kama utashuhudia kwamba wewe ulikuwepo siku ya tukio na ilikuwa hivi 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 hivi. Sasa ukasikia 10% na 10% yenyewe kwa pesa ambazo labda zitapatikana ni milioni 100, iwe bilioni insha Allah, lakini utakwenda nazo wapi ikiwa mwisho wetu sote ni katika shimo linaloitwa kaburi? Utakula we, lakini kwa hakika zile pesa zinakula wewe. Utafaidi kama unavyoona, lakini mwisho wa siku yule dhalimu, yule madhulumu uliyemdhulumu, anasema yad'u alaika wa ainu llahi lam tanami, kila siku anakuapiza tu yule yule yule, na jicho la Allah halifumbi, halilali, dhulma haidumu.
10% yako unamaliza, 2% unamaliza, maisha yanakupiga, mwisho unapelekwa. Lile dhambi halisahauliki na liko pale pale. Rudi mapema ndugu yangu, kaseme hivi, sheria inasema hukmu lhakimi la yuhallilu alharam, hukumu ya jaji haihalalishi haramu. Usije ukasema imehukumiwa hivyo mahakamani, kadhi kanihukumia hivyo. Kwa hiyo kadhi kakuhukumia hivyo, hata kama ni haramu, hukumu yake imehalalisha? La, hukmu lhakimi la yuhallilu lharam, hukumu ya jaji haihalalishi haramu. Wewe na huyo mhukumiwa ndo mnajua ukweli wa mambo ukoje. Kwa hiyo kama unatambua mapema, fanya process mapema, ima akuhalalishie mwenyewe au mrudishie haki yake, kwa sababu hata iwe mahakama kuu, hata iwe nani kakuhukumia kisichokuwa chako. Mtume hapa anasema man qadaitu lahu bihaqi akhihi shay'an fala ya'khudhhu, kama tu nimehukumu haki sio kwa yako usichukue. Innama aqta'u laka qit'atan minan nari, hicho ni kipande cha moto, ukikichukua hiari yako. Ikhwata al-imani wal-islam. Sasa nizungumze na mahakimu na majaji na makadhi kwa njia ya nasaha. Ad-dinu nasiha. Mtume alituambia kwamba alqudatu thalatha, makadhi ni watatu, yani majaji ni watatu. Wahidun fil janna, mmoja tu katika watatu hawa anakwenda zake peponi. Wathnani fi nar, wawili wataenda motoni. Anayekwenda peponi ni yule aliyejua haki akaihukumia, aliangalia haki iko wapi, akajitahidi kweli na akasibu kwa haki ambayo ipo anaiona wazi, akahukumia. Waliobaki tena ambao hawatosibu katika haki, hao watafanya mambo yao, watachukua rushwa au watakwenda kuhukumu kinyume na vile haki inavyotakiwa. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona. Kwa hiyo unapompa mtu cheo cha ukadhi, faqad dhabahtahu bighairi sikin, umemchinja bila ya kisu, kama walivyokuwa nasema. Cheo kikubwa, nafasi nzuri, lakini pale kuna masulia hayatambui isipokuwa mtu anayejua cheo alichowekwa, mtu aliyepewa dhamana ile. Ndio maana Abdullah ibn Umar alikuwa akienda akiulizwa maswali, alikuwa akiwaambia aturiduna an taj'alu dhuhurana jusuran ila nari jahannama yawma alqiyama taquluna aftana bihadha Abdullah ibn Umar, mnataka kufanya migongo yetu ndio madaraja ya kwenda motoni siku ya Kiyama, mkamwambie Mungu aliyetupa fatwa hii ni Abdullah ibn Umar. Alikuwa hakubali kufanywa daraja au mgongo wa kwenda motoni. Qudha. Mara nyingine pia kadhi anatakiwa atumie zaidi dhakaa, na ndio maana tunaambiwa tukiwatafuta makadhi wawe weledi, wawe ulama, wawe werevu wasioweza kuzongwa kwa maneno, wawe wana dhakaa kama alivyokuwa Iyas ibn Muawiya al-Muzani, kijana mdogo ambaye Umar ibn Abdul Aziz kaona kasema huyu mwekeni awe kadhi wa Basra. Siku Abdul Malik ibn Marwan alipoingia katika mji wa Baghdad, wakaja wasomi wanne waliobobea, lakini mbele yao wakamkadimisha kijana huyo ambaye hata masharubu bado, kijana mdogo, ili awe mzungumzaji wao. Wale mashekhe na ndevu zao na mvi zao na tayalasani, vitambara vyao, majoho yao, wakawa nyuma ya yule kijana. Abdul Malik ibn Marwan akasema, uffin lihadhihi liha, hizi ndevu hizi zitakuwa hazina thamani yoyote. Qaddamtum alghulama alsaghir alaysa fikum shaykhun yataqaddam wa yatakallam, wazee nyinyi mnamwacha mtoto mdogo huyu ndo anaongea. Ama wajadu minhum shaykhan liyatakallama niyabatan anhum, hawajapata mtu wa kuwazungumzia mtu mzima.
Wanamweka kitoto hiki kizungumze. Ya fata, wewe kitoto, wewe kijana, wewe kama umruk, una miaka mingapi wewe? Kijana akasema aslaha Allahu amira almu'minin, umri ka umri Usamata bni Zaid indama wallahu rasulullahi jaishan wa fihim Umar wa Abu Bakr. Sikiliza ili jibu kwanza, utapata kujua kwamba kile sio kitoto. Unaweza ukajua kwamba kumbe wengine tunawaona kama watoto lakini ni wazee, na wengine tunawaona kama wazee lakini ni watoto wakianza kuongea. Almar'u biasgharaihi, mwanadamu huwa ni mwanadamu kwa vitu viwili vidogo, allisanu walqalb. Kama umri wako, umri wako, anaambia umri wangu ni kama umri wa sahaba Usama ibn Zaid. By the way, huyu ni tabi'in katika kibari tabi'in. Umri wangu ni kama umri wa Usama ibn Zaid pale Mtume alipomweka jemedari na kamanda wa jeshi, na ndani ya jeshi hilo lilokuwa ndo kiongozi yeye, yupo Abu Bakr na Umar, na Mtume amewaona na bado akaniweka mimi ndo kamanda wao Usama ibn Zaid. Umri wangu mimi ni kama umri wa yule, yani mimi nina miaka 18. Sasa amempa jibu na zaidi ya jibu, amempa umri wake na sababu ya yeye kutangulizwa, asiye tena na jibu la kuulizwa. Aliposikia vile Abdul Malik ibn Marwan akasema, taqaddam taqaddam ya ghulam, takallam, sogea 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 kijana, sogea, sema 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 sema, una haki ya kusema, sasa zungumza. Akazungumza. Huyu alikuwa kadhi, tena sio kadhi wa kawaida, alqadhi almuhannak. Siku nyingine Suleiman ibn Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alituonyesha mfano wa makadhi namna wanavyotakiwa wawe. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, rawahu Imam Bukhari na Muslim pia, anasema Abu Huraira, bainama mraatani wa ma'ahuma ibnahuma, anasema siku moja Mtume anahadithia, siku moja ilitokea wanawake wawili, wa ma'ahuma ibnahuma, wanawake wawili hawa kila mmoja alikuwa na mtoto wake, yani wana watoto wao wawili. Fajaa dhibu wa dhahaba bibni ihdahuma, akaja mbwa mwitu akatoweka na mtoto wa mmoja miongoni mwa wao wawili, yani kila mmoja alikuwa na mtoto wake. Mbwa mwitu akaja akamchukua mmoja katika watoto wa wanawake wale wawili. Faqalat alula faqalat hadhihi lisahibatiha, hadithi inasema mmoja akamwambia dada yake baada ya kuona mtoto wake hamuoni, innama dhahaba dhiibu bibniki anti, mbwa mwitu ukachukua mtoto wako wewe, wangu ndo alobaki. Sasa hapa kukaanza kuparaganya. Si kweli kwamba mama hamjui mtoto wake ni yupi, lakini anaona kuna mtoto mmoja tayari kishatafunwa na mbwa mwitu, harudi tena. Anaona sasa ning'ang'anie mimi, huyu ndo awe wangu. Kweli mama anaweza akamsahau mwanawe? Lakini ndio mambo yanavyotokea wakati wa mambo na matatizo. Akamwambia dada yake, innama dhahaba bibniki anti, mbwa mwitu kamchukua mtoto wako wewe. Faqalat al-ukhra, yule wa pili akasema la bal dhahaba bibnik, sio wako, wako wewe ndio uliochukuliwa na mbwa mwitu. Anasema fatakhasamata ila Daud, wakaondoka wakaenda kwa Nabii Daud kwenda kuaridhi kesi yao. Nabii Daud alipowasikiliza, hadithi inasema faqadha bihi lilkubra, wale wanawake ilikuwa mmoja mdogo mmoja mkubwa. Baada ya kusikia kesi, Nabii Daudi akahukumu kwamba huyu mtoto ni wa yule dada mkubwa, akamchukua mtoto wake. Fakharajata ala Sulaiman, walipokuwa wanatoka katika mahakama ya Daud wakakutana na Nabii Sulaiman. Faakhbaratahu, wakamweleza wakamwambia kilichotokea huko katika mahakama ya babake. Sulaiman alipowasikia bado, maanake ni nunguniko ipo, anasemaje?
Fadaa bisikin, akaitisha kisu Suleiman. Kisu cha nini? Anasema ashukuhu bainakuma, kwa sababu ndo bado kuna manunguniko, inaonekana hamjaridhika, basi huyu mtoto nitamkata pande mbili, wewe chukua kipande na wewe utachukua kipande. Faqalat sughra, yule mdogo akasema pale pale, la, usije ukafanya hivyo Nabiyullah, yarhamuka Allah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Innahu laha, huyu mtoto ni wake yeye. Yule mdogo sasa aliposikia mtoto anataka kuchanwa na kuchinjwa na kukatwa vipande vyake, akasema la, innahu laha, huyu mtoto atakuwa wake yeye. Dahu yaish, acha mtoto aendelee kuishi, hata kama sitokuwa naye mimi, lakini asichinjwe asikatwe, hata kama atakuwa na mwenzangu, si yule ni mama naye. Suleimani akasema inaonekana wewe ndio mama halisi uliokuwa na huruma, basi huyu mtoto atakuwa wako, sio kama alivyohukumu Daud kwamba ni wa yule mkubwa, mchukue wewe mdogo, ndo wako. Ikatokea sasa hii hadithi, na hadithi ni sahihi. Hii hadithi inatuonyesha nini ya Bwana Mtume Muhammad aliyoisimulia Abu Huraira? Inaonyesha kwamba wakati mwingine mahakamani huna haja ya kutumia njia zile zile za vifungu. Kuna mara nyingine unatumia ujanja na hila na mbinu za kuweza kutoa haki pale ilipojificha. Iyas ibn Muawiya alipata kesi kama hii. Bwana mmoja alikopeshwa pesa nyingi sana na mwenzake, ikafika wakati wa kudaiana na kutoa pesa, akakataa kwamba anadaiwa. Bwana akampeleka kwa kadhi. Kadhi ni Iyas. E bwana, huyu anakataa, nilimpa pesa mimi tena nyingi, lakini sasa hivi anakataa. E bwana, unakataa? Sema ndio, hajanipa kitu. Iyas akamwambia, basi wewe mwenye kudai, unakumbuka pahali ambapo ulimgaia au kumkodi au kumkopesha huyu pesa zake? Akasema ndio, nakumbuka. Kuna sehemu kulikuwa kuna jiti kubwa, siku hiyo tumekaa chini yake tunaongea, huyu bwana nikopeshe, nikamkopesha. Akamwambia, pengine hizi pesa wewe ulizificha pahali katika ile sehemu umezisahau, hebu nenda, huenda Mwenyezi Mungu akakukumbusha wakati unafika kule ukajua hizi pesa haza ziko wapi, nenda zako. Akatoka yule mwenye kudai, akakaa pale mdaiwa, huku akawa Iyasi anashughulika na kesi nyingine, anaingia huyu anahukumu, anaingia huyu, huku anamtizama kwa jicho la pembeni. Yule bwana akajisahau, sasa akamsurprise. Suala aliloulizwa technically, Iyasi alijua hapa nani mkweli. Akamgeukia yule aliyokuwa pale sasa, akamuuliza, hal tara anna sahibaka qad wasal, je, unadhani kwamba mwenzako keshafika hapo pahala? Yule bwana akajisahau akasema, la la arahu qad wasal, bado bado nahisi kama hajafika. Umejuaje kama hajafika? Ina maana unajua kwamba ni kweli pahala mlipokaa na ukapewa pesa. Anasema ya khain, akamwita, ewe mwenye kuhini, we umetoa khiana, inaonyesha wazi kwamba wewe unadaiwa kweli. Yule bwana akajisahau, kwa sababu usingejua pahala ambapo mmepeana pesa kama hukupewa kweli. Sasa kwa nini unasema hajafika? Unapajuaje? Toa pesa za watu. Yule bwana akasema, ismahli, afu anni, nisamehe, nisamehe bwana kadhi. Akaambia, sikusamehi na Mungu hatakusamehe. Unafanya khiana, unakataa, unatoa ushahidi wa uongo mbele ya mahakama ya kadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaelezea madhambi makubwa aliwauliza Waislamu, hal ukhbirukum biakbari lkabair, je, nikupeni habari ya madhambi makubwa? Mara tatu mara tatu. Wakasema bala ya Rasulullah. Akasema alishraku billah wa uququ lwalidain wa kana muttakian fajalasa wa qala wa shahadatu zur, na ushahidi wa uongo. Katika madhambi matatu makubwa ni kumshirikisha Allah, Kuwapiga vita wazazi wawili, kutowatii wazazi wawili, na moja la tatu kubwa ambalo Mtume alikuwa ameegemea, akakaa vizuri akawaambia, na ushahidi wa uongo na ushahidi wa uongo. Fala zala yuqarriru, fala zala yaquluha hatta qulna laitahu sakat. Akawa na kariri Mtume mpaka tukasema hii si anyamaze tena. Kwa nini hanyamazi? Mtume anaendelea tu, ushahidi wa uongo, ushahidi wa uongo, ushahidi wa uongo, ushahidi wa uongo. Ni mara ngapi tumeshuhudia ushahidi wa uongo katika mambo yawe ya kidini, yawe ya kidunia? Ni mara ngapi mara nyingine hoja zetu hata za kidini tunazipa nguvu kwa kutumia uongo? Ni mara ngapi tunaumiza watu kwa kutumia uongo katika haki ambazo Waislamu walisifiwa nazo, walladhina la yashhaduna zur, awsafu lmuminin katika Suratul Furqan, walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama, na wale ambao hawawi mashahidi wa uongo, hawawi wenye kushuhudia uchafu, uongo. Ushahidi wa uongo ni wasmatu ar kwa mtu kama wewe unayerubuniwa kwa vipesa na maslahi madogo, ukachukuliwa ukenda ukatoa statement za uongo kwa ajili ya mambo ya kidunia. Mche Mwenyezi Mungu. Namalizia kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume aliwahi kuulizwa katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, akaulizwa, ya Rasulullah, ayu nnasi khair, ni watu gani bora? Mtume akasema, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora, karne bora ni generation yangu mimi, yani masahaba, kisha wanaofuata, kisha wanaofuata, yani masahaba, tabi'in na tabi'i tabi'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema hivi akamalizia kwa maneno haya, thumma yajiuna qaumun, kisha watakuja watu, watu hao watakuwa na hili miongoni mwa tabia zao, tasbiqu shahadatuhum yaminahum wa yaminuhum shahadatahum, tasbiqu shahadatuhum yaminah wa yaminuhum shahadatah, kisha watakuja watu ushahidi wao wanaotoa utatanguliwa na viapo, na viapo vyao wanavyotoa vitatanguliwa na ushahidi wao. Maana ya hadithi hii kwamba watakuja watu la yatawarrauna fi shahadatihim wala fi aimanihim, watakuja watu hawawi na uchamungu katika ushahidi wao wala katika viapo vyao. Anaweza akaapa kwa majina yote ya Allah, lakini bado akawa mwongo. Anaweza akatoa ushahidi tena akakamata na msahafu tena akasema maneno makubwa makubwa na bado akawa mwongo, la yatawarra bidhalik. Kisha akitoka hapo anazunguka kwa mashehe, mtu akiapa uongo inabidi afanyeje? Nitoe nini? Nifanye nini? Moto, moto unakusubiri, kwa sababu hili umelifanya ukiwa unajua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusubiri, na umechukua haki isiyokuwa yako, na umeshuhudia haki isiyokuwa ya mwingine ukampa mwingine. Mtume anasema innama aqta'u lahu qit'atan minan nar. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin.